Habari ya wakati huu, mtazamaji wa JUVYO ya idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco ninayekupitisha katika JUVYO kwa siku ya leo. Tuanzie huko Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati akifungua kikao kazi cha maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, amewapongeza kwa mifumo ya TEHAMA ambazo zimeanzishwa na nyingine kuboreshwa katika kuleta ufanisi wa kazi katika jeshi hilo. Aidha, amelitaka Jeshi la Polisi kujipanga vyema katika kuhakikisha usalama katika chaguzi za serikali za mitaa zinazotarajiwa kufanyika mwakani 2024 zikifuatiwa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Serikali imeshusha fedha nyingi ndani ya Jeshi la Polisi kama alivyosema IGP, kwenye vitendea kazi, magari, mapikipiki, lakini mambo ya ofisini, lakini miundombinu, na tutaendelea kufanya hivyo. Lengo ni nini? Kuliwezesha Jeshi la Polisi lifanye kazi zake vizuri, na hasa wakati wa chaguzi zetu. Mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tataka Jeshi la Polisi liwe makini kweli kweli huko katika maeneo mbalimbali kusimamia haki itendeke, kusimamia usalama katika chaguzi zile, kuhakikisha chaguzi zetu zinakwenda kwa njia ya usalama. 25 vile vile.
Na huko bungeni, naibu waziri mkuu Mheshimiwa Daktari Doto Biteko amekaribishwa ambapo amepongezwa kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili aitumikie taifa katika nafasi hiyo. Pia naibu waziri mkuu Mheshimiwa Daktari Biteko aliteuliwa kuwa waziri wa nishati kutoka waziri wa madini alipokuwa awali.
Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kwanza kumkaribisha sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Daktari. Tunakukaribisha sana bungeni ukiwa na nafasi nyingine, sio kwamba wewe ni mgeni bungeni, lakini nafasi yako inatufanya tukukaribishe tena bungeni. Karibu sana. Na nitumie pia fursa hii kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla kukupongeza sana sana kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwako kwa nafasi hiyo kubwa ambayo sote tunaifahamu ni ya kihistoria, kwa sababu huwa haiji mara nyingi, inakuja mara chache, na katika hizo chache wewe umepata hiyo nafasi. Kwa hiyo tunakupongeza sana sana sana. Na katika majukumu yako hayo mapya tutaendelea kukupa ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tukikupa ushirikiano, na sasa unazo hizo nafasi mbili, na katika hizo zote tutakupa ushirikiano, usiwe na wasiwasi. Na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lakini pia ni waziri wa madini au wa nishati, samahani waziri wa nishati. Kwa hivyo kuna wakati pengine atatakiwa kuja kwenye hizo kamati, mwe mnakumbuka tu kwamba ana nafasi mbili, sio mwanze msije kuwa mnamuitaita kama vile mlivyokuwa mnamuitaita huko nyuma. Kwa hiyo muyatazame hayo yote, lakini kwa ujumla tunakupongeza sana Mheshimiwa wa Naibu Waziri Mkuu, na tunakutakia kila laheri katika majukumu yako.
Serikali imedhamiria kuanza kutumia teknolojia mpya ya nyuklia kwa ajili ya kutunza vyakula ili vidumu kwa muda mrefu bila kuharibika, fursa inayotegemewa kuwasaidia wakulima, wafanyabiashara na wadau wa vyakula kwa ujumla. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, Profesa Lazaro Busagala, ambapo pia amewatoa shaka wananchi kuhusu usalama wa vyakula vitakavyohifadhiwa kwa kutumia teknolojia hiyo.
Serikali ipo mbioni kuanza ujenzi wa mtambo utakaokuwa unatumia teknolojia ya nyuklia katika kusaidia uhifadhi wa vyakula viweze kudumu kwa muda mrefu bila kuharibika, jambo litakalosaidia wafanyabiashara na wakulima wengi nchini. Haya yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, Profesa Lazaro Busagala, mara baada ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kutembelea ofisi za Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kanda ya kaskazini jijini Arusha Ili kufahamu namna TAEC inavyodhibiti madhara ya mionzi nchini na kuendeleza teknolojia ya nyuklia.
Wote unaonisikiliza, ikitokea kwamba umepita kwenye baggage scanner na chakula chako kimepitishwa kule, baada ya hapo kula kwa amani kabisa, hakina madhara. Na kwamba kwa kutumia tabia hiyo sasa, kuna nchi duniani kama 65 ambazo zinatumia teknolojia ya nyuklia kuhifadhi vyakula. Hata sisi Tanzania sasa tunajenga hicho kituo pale Dar es Salaam, kwamba kwa mfano ukichukua vitunguu ukivipitisha kwenye teknolojia hiyo ya mionzi vinaweza kukaa visiharibike hata miaka 3. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa mkulima, kwa sababu ataweza kutumia zao lake kwa wakati wowote kwa jinsi anavyotaka. Kama ni kuuza nje ya nchi ataweza kuuza, kama ni kutumia baadaye ataweza kutumia. Nchi zingine kwa mfano kama Marekani, kuna aina ya vyakula ambavyo hatuwezi kuvipeleka mpaka tuingie kwenye teknolojia hiyo, kwa sababu hawakubali uhifadhi vyakula kwa kutumia kemikali. Lakini pia ukitumia hii teknolojia unaua wadudu wale ambao wangeweza kuharibu chakula. Kwa hiyo teknolojia hiyo ni salama kuliko kufanya hifadhi ya vyakula kwa kutumia kemikali, kama ambavyo sasa teknolojia inayotumika hapa nchini ni hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ninaomba tu kuwasihi wananchi wote kwa ujumla pamoja na wanaonisikiliza hapa pamoja na waheshimiwa wabunge kwamba zile scanners zinapopitisha vyakula pale tusiogope, viko salama salmin.
Serikali imesema licha ya kuendelea na jitihada mbalimbali za kudhibiti wanyamapori wanaofanya uharibifu kwa wananchi na mali zao, pia inaendelea na utaratibu wa kuwalipa wananchi wanaopata madhara kutokana na wanyamapori hao, huku ikibainishwa kuwa tangu kuanzishwa kwa malipo haya mwaka 2012 hadi mwaka 2023 jumla ya shilingi bilioni 11.3 zimelipwa kwa wananchi.
Serikali imekuwa ikilipa kifuta jasho na kifuta machozi kama mkono wa pole au faraja kwa wananchi wanaopata madhara kutokana na wanyamapori wakali na waharibifu. Malipo haya yamekuwa yakifanyika kwa mujibu wa kanuni za kifuta jasho na machozi za mwaka 2011 na kwa kadiri ya upatikanaji wa fedha hizo. Mheshimiwa Spika, kanuni hizo zilianza kutekelezwa mwaka 2012 ambapo katika kipindi cha kuanzia 2012-13 hadi 2022-23 jumla ya shilingi bilioni 11.5 zimelipwa kwa wananchi walioathiriwa na wanyamapori wakali na waharibifu. Hata hivyo, suala hili limekuwa na changamoto kubwa kwa nchi nyingi za Afrika ambapo limesababisha baadhi ya nchi kuondokana na utaratibu wa kulipa kifuta jasho na kifuta machozi. Lakini kwa Tanzania, nchi yetu imeendelea kuona umuhimu wa kuwafuta jasho na machozi wananchi kwa madhara wanayoyapata kutokana na wanyamapori hao.
Na huo ndio mwisho wa Juvyo yetu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha Juvyo hii, mimi ni Adelina John Bosco.